Amina. Bwana Yesu asifiwe. Ni mtu wa moyo wa Mungu Michael Mgache, ninakuletea habari njema za ufalme. Neno la Mungu katika kitabu cha Esther sura ya 4 na ule mstari wa 16b. Maneno ya Mungu yanasema, msile wala kunywa muda wa siku 3, usiku wala mchana, nami na wajakazi wangu tutafunga vile vile. Kisha nitaingia kwa mfalme kinyume cha sheria, nami nikiangamia na niangamie. Hapo tunamwona mtumishi wa Mungu Esther anasema kwamba kisha nitaingia kwa mfalme kinyume cha taratibu ama kinyume cha sheria. Anasema kama ni kuangamia na niangamie. Nataka tujifunze jambo hapa la muhimu. Kuna baadhi ya mambo kama utayaendea kwa taratibu za siku zote hayatakaa yabadilike. Kuna baadhi kwenye maisha yako, kuna baadhi ya mambo kwenye maisha yako ili yabadilike, lazima ukubali kulipa gharama ya kuyaendea kinyume na taratibu zilizozoeleka. Ni kweli kabisa kulikuwa kuna sheria imeshawekwa, kulikuwa kuna taratibu imeshawekwa, lakini kama Esther angekubaliana na ule utaratibu ambao ulikuwa umeshawekwa, ambao umeshazoeleka, inamaanisha kwamba wana wa Israeli, Wayahudi wote na yeye mwenyewe walikuwa hatarini katika kuangamia na wangekufa hakika. Lakini ilihitaji mtu mwenye maamuzi magumu, Esther achukue maamuzi magumu kwa lengo la kuifuata hatima yake na hatima ya watu ambao walikuwa nyuma yake, Wayahudi wote, ili aweze kuwaokoa. Na kwenye kuifuata hatima yake ililazimu achukue sheria ambayo ni kinyume na ilivyozoeleka, achukue utaratibu ama auendee utaratibu ambao ni kinyume na ilivyozoeleka. Kwa hiyo tunajifunza siri kubwa kwenye haya maisha, ni wale tu ambao wanaweza kuishi kinyume na taratibu za wanadamu wote ndio watakaoweza kupenya kwenye haya maisha, ndio watakaoweza kuacha alama isiyofutika kwenye vizazi vyao. Kwa hiyo lazima ukubali kulipa gharama ya kukubali kuishi kinyume na taratibu za watu wengine. Yamkini taratibu za watu wengine ama taratibu za watu wa nyumbani kwenu zimewachorea mpaka kwamba watafika kiwango fulani cha mafanikio.